Kitabu cha Wagalatia. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 13 hadi 21. Kitabu cha Wagalatia, Galatia. Kitabu cha Wagalatia, hapo ndio tunaenda kupata fundisho letu. Kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia 13 na hadi 10 na hadi 21. So tunataka kufanya uchambuzi mahala pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maandiko inasema hivi, nitasoma Wagalatia 5 kuanzia 13. Inasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Haleluya.
Amina.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianieni kwa upendo. Haleluya.
Amen.
Tuelewe, Yesu alipokuja akasema amri mpya ninawapa. Anazungumza amri yake kuwa ni upendo. Haleluya. Na kuliamini jina lake.
Amen.
Maanake upendo unahitaji uwe mbele zaidi, tuongozwe na upendo wa Kristo. Anasema bali tumikianeni kwa upendo. Haleluya.
Amen.
Nafikiri anapozungumzia ndugu au Wagalatia hawa, anawaambia mambo mazuri, maana fika mahali wakawa wanafundishwa sheria ya Musa, na mahali palipo sheria kuna upendo. Haleluya.
Amen.
Sheria ikitawala mahali, upendo umekufa, upendo unakosekana. Na upendo unapotawala mahali, sheria inakufa. Haleluya. Sheria ikitawala, upendo unakufa, yaani unakosekana, huonekani. Na wakati ambapo upendo nao umetawala, sheria huwa inakufa, maanake haionekani. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Maanake anazungumzia mahali ambapo kuna torati, mahali kuna sheria imetawala, sheria ya torati, upendo huwa unakosekana. Watu wanaanza kuhukumiana kwa matendo ya mwili. Haleluya. Wanaanza kutazamana katika matendo na kuanza kuhukumiana na kushtakiana na kuchukiana. Sasa anasema, lakini anasema kwamba anasema torati. Nataka tuelewe jambo moja. Elewa hili jambo. Watu wengi hawaelewi sheria ya Kristo na sheria ambayo Musa amelete. Musa ana sheria zake na Kristo ana sheria zake. Hapa kukilia kabisa. Hapa kukilia anasema kwamba maana torati yote imetimilika katika neno moja. Torati, amesema torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako, hiyo ni sheria ambayo ni tofauti na sheria ya Kristo. Haleluya. Maana ukiambia mtu, unasikia sheria mpya ni hizi, unasikia anazungumza hii. Hii ni ya torati. Anasema torati imetimilika katika neno moja ambalo ni hili, mpende jirani yako kama na nafsi yako.
Nafsi yako.
Nafsi ya mtu, mara mingi mwanadamu anakuwa anachilimit. Ukimpenda jirani yako vile unavyopenda nafsi yako, utalimit mwenzako. Haleluya. Sheria ya Kristo inasema mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi ninavyowapenda. Haleluya. Manake Kristo upendo wake unafunika wingi wa dhambi, unastiri, yani unastiri wingi wa dhambi. Upendo wa Kristo hauoni dhambi ya mtu wala makosa. Upendo wa Kristo hauhukumu watu. Haleluya. Upendo wake unaleta uzima, unaachilia neema. Lakini upendo ambao unapatikana kwa torati, mpende jirani yako kama nafsi yako. For example, nimekuja kwako, napeana tu mfano. Nimekuja kwako alafu wewe una mlo mmoja kwa siku, aje niseme kwa siku unakula milo miwili, unakula asubuhi alafu na jioni, kwa sababu ya uwezo ulio nao. So mwenzako anakuambia mimi nafanikiwa kupata milo miwili, nini miwili, nilikuwa naomba unisaidie angalau nipate mlo wa tatu. Wewe unamwambia bwana, vumilia tu, Hata mimi nakula hiyo mbili. Unamwambia my friend, wewe vumilia na hiyo mbili. Hata afadhali kuna yule hasa unaanza kuleta story, hata kuna yule hana na wewe unasema una mbili, wewe kula hiyo mbili, vumilia nayo. Maanake unamlimit. Lakini Yesu ukija, maanake Yesu atakuwa upendo wa Kristo nitakupatia. Haleluya.
Amen.
Sitaona kwa sababu mimi sina, sasa nikusuia na wewe usipate. Kupenda jirani yako kama nafsi yako, maanake mali nimefikia, siwezi taka jirani naye akuja pita pale. Nitataka mimi nikiendelea kusonga ndio nampa nafasi naye akuje. Lakini akitaka nimpe maarifa ya kusonga apite penye mimi niko, ninaona hapa haiwezekani, ataenda zaidi kuniliko. Sasa sitampa maarifa ya kupita ya kunipita. Nitataka awe kama mimi, nitamlimit. Haleluya. Nafsi za watu wanachilimit. Lakini ukipenda kama Kristo utapenda sana. Upendo wa Kristo unasemaje? Mhesabu mwenzako kuwa bora kukuliko. Haleluya. Na upendo wa unaopatikana kwa Torati, maanake sitakuhesabu wewe kuwa bora kuniliko. Nitajihesabu kwanza. Ndio unaona watu ni wabinafsi, watu wanajiombea, waombei wengine, watu wanajiombea. My friend, ukikuta vile watu wanaomba, wanachilimbukisia vitu. Unasikia nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka niwe hivi, lakini kuna wengine mahali hawana, manake hawezi akasema afadhali huyu apate, huyu ambaye hana, mimi ninacho hichi na yeye hana, afadhali yeye apate zaidi. Yaani nakuombea ufanikiwe zaidi, nione ukipanuka, nione ukifanikiwa, nione ukipanuka katika roho, ukipanuka katika Injili. Lakini ukianza kupenda kama nafsi yako, sitataka upanuke kunipita. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So haya ni mambo mawili tofauti. Hii ya Torati inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini Yesu anasemaje? Pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi ninavyofanya nini? Ninavyowapenda. Maana yake Yesu anataka kwamba uinue mwingine hata kuchiliko, upende mwenzako hata kuchiliko, yaani mhesabie kuwa bora zaidi. Haleluya. Mhesabu mwenzako kuwa bora zaidi. Anasemaje? Anasema lakini mkiumana na kulana, Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaumisana. Kulikuweko na vita katika kanisa. Kulikuweko na vita katika kanisa la Wagalatia. Unaposema lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaumisana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Maana unaona sheria ilikuwa imewatawala. Walikuwa Wagalatia hao walikuwa watu walitoka kwa kina Yakobo kule kwa Wayahudi, wakaacha kwa watu wa Wagalatia ambao walikuwa watu wa mataifa, wakaanza kuwafundisha sheria. Sasa sheria inapowatawala wanaanza kuhukumiana. Maana yake sasa siwezi nikakuombea tena. Haleluya. Mali kuna sheria, chuki inakuwa, watu wanachukiana, watu wanakulana na wakiumana, watu wanasengenyana, watu wanaoneana kichicho kwa sababu sheria imewatawala. Haleluya. Upendo ukitawala mahali, hakuna vile masengenyo yatakuwa, hakuna vile utaona kichicho kwa mwingine. Yote unapenda. Haleluya. Unapokosewa unaachilia msamaha. Haleluya. Hakuna vikundi vikundi, kwa maana upendo umetawala. Anasema hivi, lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuta, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao. Nataka sasa usikie hapo. Nawaambia, anasema nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Hapa watu wakisoma tu hapo pap, wameshaanza kusema ni watakatifu. Kama wewe umeokoka na unatenda mambo ya jinsi hii, umesikia ametajwa haya matendo ya mwili, umesikia, basi matendo ya mwili Ni dhahiri ni haya, ametaja uasherati, ibada za sanamu, uchafu, watu, ugomvi. Sasa unasikia mtu anasoma alafu hataki kufanya uchambuzi, hataki kuangalia kwa makini, anasema tu kama umeokoka na unafanya hivi jehanamu utaenda, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Uelewe yule ambaye ameokoka, maandiko inasema mwamini tayari ameketishwa. Haleluya.
Amen.
Yeye ameketishwa tayari. Hilo linafaa likae katika mindset yako kwamba muamini tayari ameketishwa. Alipoamini alifufuliwa, manake alikufa pamoja na Kristo, akafufuliwa pamoja naye na akaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
So wewe ukisoma hapo unasema hatarithi ufalme wa mbinguni, unafaa urudi ujiulize, maandiko yanasema muamini tayari ameketishwa. So ameshaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ameupokea ufalme wa mbinguni. Yesu anasema mahali pengine kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani mwenu. Haleluya. Ufalme wa mbinguni unakaa ndani ya mwamini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So ya Wagalatia tunapata nini? Kuna watu ambao baada ya kujifunza mafundisho ya neema, hilo jambo tulielewe vizuri. Kuna watu ambao baada ya kufunzwa mafundisho ya neema, walafu wanaona uhuru ulio ndani yao, wanaanza kuona ule uhuru ulio ndani yao. Sasa huwezi tena kuwaelekeza. Haleluya. Hawataki tena waelekezwe. Yaani wanapofundishwa neema mpaka wanajiona jinsi walivyo, alafu wanaona uhuru unaanza kunyanyuka ndani mwao, wanaona uhuru wao ndani ya Kristo. Sasa wanafika mahali hawataki tena waelekezwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Na pia amesema mahali, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Maanake kuna watu wako wanapofundishwa neema wanaanza kuona uhuru wao. Sasa inafika mahali hawataki tena waongozwe ama hawawezi kuelekezwa tena, wanakataa. Maanake tunahitaji kujua kwamba upendo unahitaji kuwa kiekezo cha kuongozwa kwetu. Upendo ndio unafaa uwe number one kutuongoza sisi. Haleluya. Upendo utuongoze, maana tumeitiwa pendo la Kristo na sisi ni pendo lake, maana sisi ndio tumesaliwa kutokana na pendo la Mungu. Maanake sisi ndio mbegu ya hilo pendo. Kama pendo ni mbegu, maanake hiyo mbegu imezaa pendo. Haleluya. Maanake kupenda kwetu si lazima. Sisi kupenda ni asili, iko ndani yetu. Haleluya. Yaani kama Mungu alivyo upendo, muamini ni upendo. Haleluya. Vile Mungu anaweza samehe kila mtu, muamini anahitaji kusamehe kila mtu. Vile Mungu anaweza stiri wingi wa dhambi, muamini anaweza kustiri wingi wa dhambi. Anaweza kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa upendo anayekaa ndani yake, anayekaa ndani yake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So kulikuwa na maneno mahali ambapo tumesoma katika haya maandiko, tunapata kwamba kulikuwa na maneno katika kanisa la Wagalatia, maneno ya kulalamika lalamika yalikuwa katika kanisa. Umesikia mahali tulisoma nasema, lakini mkiumana na kulana angalieni msije mkaumizana. Kulikuwa na mambo, kulikuwa na maneno katika kanisa, maneno ya kulalamika na machungu na vitina, na wengine walitaka vyeo, wengine walitaka vyeo katika kanisa, eh? Wasipopata nafasi maybe ya kuhubiri, shida inaanza kutokea, shida inatokea pale, eh? Shida inatokea. Na tuelewe kwamba hatujaitwa ili tupewe nafasi ya kuhubiri, bali tumeitwa ili tushuhudie watu, ili tuwalete kwa Kristo. Haleluya! Hatujaitwa tupewe nafasi ya kuhubiri, tumeitwa ili tushuhudie watu, tuwalete kwa Kristo. Haleluya! So katika kanisa kulikuwa na maneno ya ajabu, wanakulana wakiumana, vitina vimejaa katika kanisa. Kulikuwa na mambo katika kanisa la Wagalatia. Paulo anajaribu kuzungumza kwa kile alichokuwa kimekiona. Mtu analalamika tu kwa sababu sijapewa nafasi ya kuhubiri. My friend, haujaitwa upewe nafasi ya kuhubiri. Umeitwa ili kwamba wewe ushuhudie mataifa, shuhudia watu huko nje, washuhudie wamjue Kristo. Haleluya! Maana wewe ni ushuhuda wa Mungu. Sio kama unanipata? Wewe ni ushuhuda wa Kristo. Kila Mungu alihitaji amesha kibata. Ana ushuhuda wake. Ushuhuda wa Mungu ni nani? Ushuhuda wa Mungu ni mwamini. Sasa mwamini ni ushuhuda wa Mungu, anahitaji kushuhudia kwa wanadamu.
Ili wamwamini Kristo, ili waache kwa Kristo, ili awalete kwa Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So kulikuwa na mambo mengi sana katika kanisa. Tuelewe kwamba muda wako wa kuhubiri unafika, utafika siku moja. Unawezekana wengi, nazungumza kwa niaba ya wanaonisikia. Kunawezekana wewe unalalamika kwa sababu hujapewa nafasi. Napenda kushauri kwamba muda wako utafika. Haleluya.
Amen.
Muda wako utafika. Muda wako utafika, utahubiri. Lakini fanya nini? Shuhudia kwa watu. Haleluya. Shuhudia. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Msamaria. Mama Msamaria kuwa mhubiri na kuitwa kuwa mhubiri, lakini alipomsikiza Kristo akaenda kushuhudia watu kwa kila amekiona, na akaleta watu wengi sana kwa Kristo. Haleluya. Na Samaria watu wakaokoka kweli. Watu wakamwamini Kristo. So usianze kulalamika kwamba sijapewa nafasi. Wewe unayonisikia, omba, shuhudia watu, kaa katika neno, fanya stati ya kutosha, wakati utafika. Hiyo nafasi utakuwa nayo kila mara na kila wakati. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So tumeona kitu kwamba kuna roho na mwili. Kuna kitu maandiko imezungumzia roho na mwili. Maana amesema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho. Kuna roho na kuna mwili. Kuna roho na kuna mwili. Na tunapokuja pande nyingine tutapata kuna Roho Mtakatifu na kuna Torati ambayo ni sheria. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kuna Roho Mtakatifu na kuna roho nini, kuna Torati ambaye ni sheria ambazo siku zote zinapingana zikiwa katika maisha ya mtu. Roho Mtakatifu na Torati ambayo ni sheria, maana sheria ambayo ni Torati inahitaji wokovu kwa matendo, na Roho ambaye ni neema inahitaji wokovu kwa imani. Hivi vitu haviwezi kamatana, maana Torati ina demand, inahitaji wokovu upatikane kwa njia ya matendo, lakini Roho ambaye ni neema, Roho wa neema ana demand, anahitaji wokovu wa mwanadamu ufanyike kwa njia ya imani. Haleluya.
Amen.
So unakuta kunakuwa na mabishano, kunakuwa na mifurutano katika maisha ya mtu, kunakuwa na mafurutano ya ajabu na vita vinafanyika katika moyo wa mtu. Vita hivi vinapatikana katika moyo wa mtu, maana Torati inakaa moyoni wa mtu na Roho Mtakatifu anakaa katika moyo wa mtu. Torati ikiwa katika moyo wako na Roho Mtakatifu akawa katika moyo wako, hivi vitu viwili havitakamatana, vitapingana kila wakati. Maana mshika Torati anahitaji kujiangalia kwa matendo yake na kujihesabia haki, lakini Roho wa neema naye anahesabia watu haki kwa njia ya imani pasipo matendo yao. Haleluya! Matendo inakuja baadaye, wakati unapofundishwa kumjua Kristo, unapofundishwa kujiona katika Kristo na kuona asili yako, matendo yako ambayo ni ya Torati, matendo ya mwili yatapatilika, yatakauka, yataisha, kwa sababu Roho wa neema ni Roho wa upendo. Akisha kutawala, akisha ingia, upendo utakutawala na utaona moja kwa moja matendo ya sheria yanakauka ndani mwako, yananyauka, yanaisha. Unajikuta kwamba sasa umetawaliwa na upendo. Hata mtu anapokosea, wewe uangalii makosa, utafuti makosa, unatafuta kuona haki ya Mungu ikitendeka katika maisha yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So hii Luka tunaipata katika Wakorintho pia. Hii Luka ambayo inasema basi matendo ya mwili dhahiri ni haya, alafu anakuja mahali anasema wafanyao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Tusomewe Wakorintho wa kwanza 6:9. Wakorintho wa kwanza 6:9. Watu watendao, utasikia watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya mambo pia Paulo amesema kwa Wakorintho na akasema kwa Wagalatia. So Wakorintho 1:6-9.
Anasema au hamjui ya kuwa wadhalimu
Au amjui kwamba wadhalimu
hawataurithi ufalme wa Mungu?
hawataurithi ufalme wa Mungu? Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Ehe, msitanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi,
Unaona haya mambo yenye ametaja kwa Wagalatia ndio haya anayataja tena wapi? Ameyataja kwa Wakorintho. Ehe, Wala wafiraji.
Wala wafiraji, wala walawiti.
Ehe.
Nisome mstari wa 10. Mstari wa 10,
Endelea ya 10 soma.
wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji,
Wala wevi. Ya. Ya. So the same, hayo tu mambo yenye amesema kwa Wagalatia. Ndio haya anayasema wapi? Kwa Wakorintho. Haya tu amesema. Na haya yenye anayataja si amesema basi matendo ya mwili dhahiri ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, haya yote amesema ni nini? Ni matendo ya mwili. Haleluya. Ameyataja kuwa ni matendo ya mwili. So ndugu anapoyasoma pale, Paulo ameyasema kwa Wagalatia kwamba hayo ni matendo ya mwili. Hayo ni matendo ya mwili. Endelea.
wala wanyang'anyi.
Ehe.
Na mstari wa 11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Ehe. Ya. Lakini mlioshwa. Ya. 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 Kuna mahali sijasikia mahali inasema watu wafanyao mambo kama hawa wataurithi ufalme wa mbinguni. Wapi?
Mstari wa 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu
Soma mstari wa 9. Hau amjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
hawataurithi ufalme wa Mungu?
Na ameyataja matendo mengine ya mwili na kwamba hau hamjui. So watu watendao mambo ya jinsi hiyo, maandiko yanasema hawataurithi ufalme wa mbinguni. Tuelewe kwamba hakuwa anasema kwamba ni watakatifu. Alikuwa anazungumzia watu walio nje ya Kristo. Haleluya. Hilo jambo nataka tuelewe.
Amen.
Anapozungumzia watu wa jinsi hiyo, watu wanaofanya mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni, hakuwa anasema watu walio ndani ya Kristo, alikuwa anasema watu ambao wako nje ya Kristo. Ana statement anawaambia watakatifu, lakini anawaambia, anataja matendo ya mwili. Anataja matendo ya mwili, alafu anasema watu wanaofanya mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Anaambia watakatifu, anataja maana ndani ya kanisa kulikuweko na matendo kama haya katika kanisa. So yeye anayataja haya matendo, lakini anasema watu wafanyao mambo kama haya hawataurithi ufalme. Maana ameaita matendo ya nini? Matendo ya mwili. Alafu kuna mahali anasema mkiongozwa na Roho. Mkiongozwa na Roho. Anasema basi nasema nenendeni kwa Roho wala hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili. Mkienenda kwa Roho hamtasitimiza tamaa. Hiyo nimesoma Wagalatia 5:10-16. Ukienenda kwa Roho hautatimiza tamaa za mwili.
Za mwili.
Ukienenda kwa Roho, na kuenenda kwa Roho ni kuenenda kwa upendo. Fungua mlango kidogo. Kuenenda kwa Roho ndio kuenenda kwa upendo. Ukienenda kwa upendo hautatimiza tamaa za nini? Za mwili.
Za mwili.
Kuenenda kwa Roho ni kuenenda kwa imani. Kuenenda kwa Roho ni kuenenda kwa upendo. Haya matendo ameyataja ya mwili. Sasa chukulia kwamba wewe umekubali pendo la Kristo likuongoze. Je, utafanya haya matendo ya mwili?
Hapana.
Huwezi fanya. Yatakufa. Maana haya matendo ya mwili yanayotajwa siku zote yanaleta ugomvi katikati ya watu. Vitina inaleta ugomvi, inaleta watu wanakosana. Wizi, ulevi vinaleta mtu analewa mpaka anajisahau, anafanya vitu ambavyo havikai sawa, anasababisha watu wanaanza kukosana na watu kwa sababu ya ulevi wake. Haleluya. Maandiko yanayataja kuwa haya ni matendo ya mwilini ambaye anasababisha watu wanafanya nini? Watu wanaanza kuhukumiana na kukosana na kuchukiana. Lakini anasema enendeni kwa Roho. Mkienenda kwa Roho mtasitimiza hizi tamaa za mwili. Maanake ndani ya Roho, ukienenda kwa Roho maanake unaenenda kwa upendo. Ukienenda kwa upendo hautaanza kuangalia makosa ya wengine, na utataka kwamba utaenenda kwa adabu. Maana ndani ya Kristo kuna adabu. Utaenenda kwa adabu, hautaishi kiholela holela kwa sababu ati niko kwa neema. Upendo ukikutawala, wewe si enenda kiholela, utaenenda kwa adabu ndani ya wengine. Utadhihirisha kilicho ndani yako kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hakuwa anasema kwamba, hakuwa anamaanisha kwamba walio ndani ya Kristo wamejikua na wakawa wanaenenda katika mwili, ati sasa hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Sicho alichokuwa anazungumzia. Hapana. Haleluya. Hakuwa anazungumza kwamba hawa ni watu walikuwa waamini, alafu sasa wameanguka, wanafanya wanaenda kwenye mwili, wanaenda kwa chinzi ya mwili, sasa hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hakuwa anamaanisha wale ambao ni waamini. Alikuwa anamaanisha, tutapata hapo mbele, watu watendao mambo kama haya. Amesema haya ni matendo ya mwili. Twende Romans chapter 8 5 to 9.
Anasema hivi,
Soma kwa sauti.
kwa maana wale wafuatao mwili,
Kwa maana hao wafanyao nini?
Wafuatao mwili.
Wacha hata mimi nifungue hapa. Hey, namba umeanza namba 5 eh? Soma sasa.
kwa maana wale wafuatao mwili
Kwa maana wale waufuatao mwili
huyafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo, hiyo ni namba uelewe. Hao waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili eh?
Ya mwili.
bali wale waifuatao Roho
Bali wale waifuatao roho
huyafikiri mambo ya Roho.
huyafikiri mambo ya roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima,
Ehe. Amesema nia ya mwili ni mauti na nia ya roho ni uzima. Ehe.
nia ya Roho ni uzima na amani.
Na amani eh?
Mpaka ngapi?
Endelea tu mpaka 9.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Eh. Amesema nia ya mwili ni uadui juu.
juu ya Mungu.
Nia ya mwili, nia ya mwili. Anapozungumzia nia ya mwili, azungumzii mwili huu. Anazungumzia mwili kama asili. Unanipata? Hapo nafaa unielewe vizuri. Anapozungumzia matendo ya mwili dhahiri ni haya, anazungumzia kwa chinzi ya asili. Asili ya mwili ulioifanya nini? Ulioirithi kutoka kwa Adamu. Asili yake, matendo yake ameyataja. Sasa anaposema nia ya mwili ni uadui kwa Mungu, amaanishi mwili wa nje, amaanishi haya matendo ya kwenda kusherati. Anamaanisha nia ya mwili kwa chinzi ya asili ya mwili, asili ulioipokea kutoka kwa Adamu. Asili hiyo ni asili ya dhambi, ndio inasalisha matendo ya mwili. Haleluya! Sasa anapozungumza huyo ulinukuu, anazungumza kwa chinzi ya asili, nature, state ya mwili. Anazungumzia kama asili ya kwamba asili ya mwili ni uadui, maana haitaki kutii mambo ya Mungu. Endelea.
Sasa kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Anasema nia, umesikia, nia ya mwili ni uadui juu, kwa sababu haitii nini?
Ya mwili.
Sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inasemaje? Kulipenda jina, kuamini jina la nani? La Kristo, na kufanya nini? Na mpendane ninyi kwa ninyi kama Kristo anavyofanya nini?
Alivyotupenda.
Anavyowapenda. Lakini nia ya mwili haitaki kupenda mwenzako kama Kristo anavyokupenda. Nia ya mwili inataka upende kama Musa, yaani kama Torati inavyoamuru. China kwa chino, sijui na kwanga hivyo, chino kwa chino, ukinikosea nalipisha kisasi. Back to the sender. Nia ya mwili haitaki kutii. Sheria ya Mungu inasema upendo. Nia ya mwili itaki mambo ya kuongozwa kwa upendo, inataka kuongozwa kwa mambo ya sheria. Ukinikosea nafaa nilipishe ndio niridhike. Ndio niwe nimetenda haki. Endelea.
Aha. Anasema wala haiwezi kuitii.
Kwanza anasema haiwezi tii na yaani haiwezi, haitii wala haiwezi kutii nia ya mwili. Yaani kama kusema asili ya mwili haiwezi katii sheria ya Mungu. Ehe.
Wale wafuatao mwili,
Waufuatao mwili.
wafuatao
Wao umefika ni namba 8.
Waufuatao mwili.
Wale waufuatao Wale, umesikia?
Mwili.
Kumbe kuna wale wafuatao kwa sababu ya nini?
Mwili.
Asili. Haleluya. Good. Kuna wale waufuatao mwili kwa sababu ya asili. Kuna mahali anasema kilichosaliwa na mwili ni nini?
Ni mwili.
Kilichosaliwa na roho ni So kilichosaliwa na mwili kinafuata
Roho. Mwili.
Anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa nini? Wale walio wa asili ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya asili ya dhambi. Ni kama mfano na kuhubiria kwamba Kristo amekuja kuleta msamaha wa dhambi. Amechukua dhambi katika mwili wake ili wewe upate msamaha, ili wewe upate kuhesabiwa haki. Alafu wewe unasemaje? Dhambi iko. Wewe sisema Yesu alichukua dhambi, alichukua dhambi vipi? Dhambi iko bado inafanya kazi. Hata mimi nina dhambi. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Maanake wewe unakubali dhambi iko, lakini haukubali kwamba ukimwamini Yesu hakuna dhambi juu yako. Sawa, dhambi iko duniani, lakini sio ndani ya Kristo. Dhambi iko duniani kwa wale ambao wako nje ya Kristo. Walio ndani ya Kristo, Kristo amechukua dhambi kwa ajili yao. Ukiamini wewe hauna dhambi ndani ya Kristo. Vile Kristo alivyoonekana baada ya kufufuka akiwa hana doa, hana mawaa, ni mkamilifu, mtakatifu. Wote walio ndani ya Kristo hawana mawaa, ni watakatifu wakamilifu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nia ya mwili inakwambiaje? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaweza niambiaje ati mtu anaweza kuwa mtakatifu wewe hapa duniani? Utakatifu ni baada ya kufa. Endelea. Namba 9.
Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamuufuati mwili.
sema kwa sauti.
Ninyi hamuufuati mwili.
Ongeza volume, anza vizuri hapo hapo 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yenu.
ninyi hamuufuati mwili.
Hiyo siko wazi.
Yeah.
Anasema wale ambao Roho ya Mungu, Roho ya Kristo inakaa ndani yao, hao hawafuati nini?
Mwili.
Wale wanaofuata mwili ni wale ambao Roho ya Kristo haimo ndani yao. Si kama unapata.
Mm.
Mtu yeyote haijalishi ni msherati, haijalishi anaiba, kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, yeye hafuati mwili kwa sababu Roho ya Kristo inakaa ndani yake. Lakini yule ambaye Roho ya Kristo haikai ndani yake, awe anafanya haya matendo, awe anafanya au hafanyi, yeye anafuata nini? Anafuata mwili. Hafuati mwili kwa sababu ya yale matendo yanayoonekana, anafuata mwili kwa sababu ya asili yake. Haleluya! Sio lazima wewe ambaye hujaokoka, hauna Roho Mtakatifu ndani yako, sio lazima uibe, sio lazima usengenye, sio lazima ufanye vitina ndio ionekane unafuata mwili. Hapana. Kama wewe Roho Mtakatifu hayumo ndani mwako, unafuata mwili, maana umesaliwa kutoka kwa mwili, so lazima utafuata mwili. So sio matendo haya ya mwili yanayodhihirisha kwamba huyu mtu anafuata mwili. Na si kwamba wewe hausengenyi, wewe hauibi, wewe hufanyi uasherati, hati sasa unaongozwa na Roho. Kama Roho Mtakatifu yu ndani yako, automatically unaongozwa na Roho kwa sababu yu ndani mwako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni wewe uruhusu huyo Roho afanye udhihirisho, aonyeshe udhihirisho wake ndani yako. Ruhusu pendo la Kristo lipate kukuongoza, lipate kukutawala. Kuna watu kabisa wako ndani ya Kristo, Roho anakaa ndani yao, lakini hawacharuhusu Roho Mtakatifu kudhihirika ndani yao. Hawacharuhusu pendo la Kristo kuweza kudhihirika katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Tuendelee. Endelea kidogo mbele usikie.
Anasema bali mwaifuata Roho.
Anasema wale ambao umesikia, wale ambao Roho, hebu soma, anasema hivi: lakini ikiwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. So unaona achasema ikiwa Roho Mtakatifu, anasema hivi, lakini ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yenu, hajasema lakini ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yenu, nyinyi mmeacha usherati, nyinyi mmeacha uzinzi, Mmeacha ibada za sanamu. Sasa kwa hiyo inadhihirisha ninyi sasa mnafuata Roho. Hajasema hivyo. Amesema ikiwa Roho, anasema lakini ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yenu, ninyi mnafuata Roho kwa sababu anakaa ndani yenu. Endelea.
Anasema lakini mtu awaye yote,
Lakini
lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Anasema mtu yeyote asiyekuwa na Roho ya Kristo yeye si
Wake.
Si wake.
yeyote. Yeyote asiyekuwa na Roho ya Mungu, Roho ya Kristo ama Roho Mtakatifu, yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu yeye si wa nani? Si wa Mungu.
Si wa.
Paulo anazungumzia kuhusu kusaliwa upya, manake anazungumzia kuhusu kiumbe kipya. Paulo, statement ya Paulo Warumi 8, Paulo anazungumzia kuhusu asili mbili. Haleluya. Paulo anazungumzia, azungumzii, lengo lake si matendo ya nje. Lengo la Paulo mstari wa Warumi 8 anazungumzia hoja yake kuu ilikuwa ni nature, asili. Alikuwa anazungumzia asili ya roho na asili ya mwili. Hivyo ndio vitu anazungumzia. Ndio sababu anasema roho ya Kristo ikiwa ndani yako unafuata roho, na yule ambaye hana roho ya Kristo anafuata nini? Mwili, kwa sababu ya asili. Endelea.
Mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa.
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Mwili gani? Mwili gani? Asili. Ule mwili wa dhambi, ule mwili uliotoa kwa Adam umekufa. Anasema hivi, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya! So asili aliye ndani ya Kristo, asili inayosalisha matendo ya mwili imeshakufa kwa sababu roho ama Kristo anakaa ndani yake. Nasema hivi, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Haleluya! Huu umekufa huu. Huu nje umekufa. Huu nje, wacha tuseme tu kweli, tuseme sana kweli. Ndugu, si umeokoka kabisa? Kristo anakaa ndani yako. Unaweza nihakikishia kwamba wewe huwezi kosea kwa matendo, huwezi kosea, yaani huwezi ukakosea mahali popote kwa chinzi ya mwili wa nje. Unaweza kosea. So si huu ulikufa. Ile asili. Ule mwili unaosalisha matendo yale, unaosalisha matendo ambayo tumetajiwa, ibada za sanamu, vitina, uasherati, umeshakufa. Sasa ndugu, mwili wake wa dhambi, mwili ule, ile asili imekufa kwa sababu ya dhambi. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Hiyo asili ndio asili ya dhambi. Imekufa, maana mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ilishakufa alipoamini ndani ya Kristo. Sasa tukimkuta anafanya uasherati, hiyo ni asili yake kweli?
Hapana.
Ni yake kweli?
Hapana.
Hiyo tunaweza tukatembea tukisema wewe unafuata mwili kweli? Yeye hafuati mwili. Lakini anaika mambo ya mwili ambayo tayari yalishakufa ndani mwake. Anayafufua fufua, anaika asili sio yake. Sasa utafanyaje? Utaanza kumfundisha aanze kuona asili yake, anene kama asili yake ilivyo, achinene kama yeye alivyo, halafu haya wanayeika yanaisha. Sikia, ukienda sikiza, ama wacha nitumie huyu dada. Wewe umeoleka at least. Kama ulikuwa na boyfriend na ukaoleka, si unajua huyu boyfriend umekata, unafaa ukate, si ni kweli? So wewe umeoleka uko kwa ndoa, lakini ukianza kuendelea kucommunicate na boyfriend, nini kitafanyika? Ule uhusiano bado utakuwa strong, si ni kweli? Uhusiano bado utakuwa, kwa sababu unaendelea. Na eneo huyo boyfriend si asili sasa, asili ya kwa jinsi yana asili yako sasa ni huyu mume wako. Hiyo asili nyingine umeachana nayo, uko kwa nyingine mume wako. Sasa ukianza kucommunicate naye kila mara, utaona bado unampenda, si ni kweli? Lakini ukikata uhusiano pap, Alafu uanze kumtazama mume wako na kunena sawa na mume wako na kujifunza kutoka kwa mume wako. So unaona yote uliyokuwa unanena na boyfriend yatanyauka ndani yako na yataisha, na utakuta kama ulikuwa na namba ulifuta, umfikirii tena, umtamani tena, hiyo story ikatikie hapo, si ni kweli? Sasa wakati ambapo wewe umeingia ndani ya Yesu, unapoendelea kufundishwa kuhusu Kristo, unafundishwa Kristo, hatimaye unafundishwa Kristo na kuwa na ufunuo kwa Kristo na kumjua sana na kufunuliwa ndani mwako. Hivyo ndivyo hayo matendo ambayo umekuwa nayo kwa asili nyingine yanaanza kukauka ndani yako, yanakauka mpaka unajikuta ulisahau kabisa, ulisahau. Mimi huwa nafika mahali, mimi nilikuwa nakunywa pombe sana.